Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Naam, wapendwa watazamaji, hiki ndio kituo chetu cha Markazi Safina na tupo katika uboreshwaji wa kituo na ujenzi kama mnavyoona unapoendelea, na mafundi wanapumzika pale sasa hivi wanapata vyao kidogo. Kituo chetu hiki lengo na madhumuni ni kukiboresha kiweze kuwa imara zaidi, mvua zikija, ili watu wapate kukaa vizuri, wasipate shida, ili dua ziweze kuendelea za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu. Kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia matatizo tuliyokuwa nayo yaweze kutuondoka. Ndio maana tuko hapa, wenye maradhi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi tuliyokuwa nayo, wenye mabalaa na mikosi tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshe mabalaa tuliyokuwa nayo na mikosi yetu, tuliokuwa na shida mbalimbali za kazi, za uchumba, ndoa, shida watoto na vitu vingine ambavyo vinavyotuandama ama vinavyotuzunguka katika maisha yetu vinakuwa haviko sawa. Ni jukumu letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia vitu hivyo viweze kutuondoka. Hususan leo unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara, lakini kadri unavyofanya biashara yako, lakini chuma ulete nao hawakupitii mbali, na vyuma ulete viko aina nyingi sana. Yawezekana ikawa umekwenda kwa mganga wako amekupa dawa ya kukinga chuma ulete, lakini bado chuma ulete unachukua vitu hela zako, ukamlaumu mganga wako. Tatizo sio mganga. Yawezekana ikawa mganga amekupa dawa ya chuma ulete, aidha vyuma ulete vidogo, lakini vinavyokuja kwako ni vyuma ulete vikubwa. Na vyuma ulete wapo majini chuma ulete, wapo wachawi chuma ulete, yako mapanya chuma ulete, wako nyoka chuma ulete, mapaka chuma ulete na vitu mbalimbali. Kwa lengo letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Kwa kama mnavyoona mafundi wanafanya kazi zao, lengo na madhumuni kituo chetu hiki kiweze kuendelea hapa katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, Kilwa Masoko. Kilwa Masoko ndio tuliko. Kwa karibuni sana. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.